Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you.
Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7.
We just need one bold media house to give Butere Girls High School airtime for us to watch Echoes of War. They have gotten to Nakuru on stage, sang the national anthem and boycotted it because they were not given sound. They have been harassed by the police. These are 16-year-old. And so what we are saying is no Butere, no drama.
Freedom is coming tomorrow.
Tuongee facts. Hawa wasichana wa Butere Girls wamekosea. Huwezi ongelesha askari kizungu.
We Kasongo mbona weo. Hii Kenya yetu, hii Kenya yetu, yani tutakaa venye wanataka, Guys, ni kupangwa, yani ni tukae chini tupangwe, Venye wanataka. So guys, nimeangalia the story of Butere Girls and the poem or the act they were to act, and I'm like, yo, bona sasa wakatazwe, eh? Ni 'cause gava inajua pale kuna makosa, pale kuna kasoro. Kama wangekuwa watu wazuri, wangewaacha tu wa perform. Kama ingekuwa ni uongo, watu hawangeingililia president, wangesema Butere Girls ndio wako na shida, okay? Kama president angekuwa mtu mzuri, let's talk, let it be the reality, okay? Hiyo nini yenye wana the act, okay? Kama ingekuwa kitu, let me tell you, kama walikuwa wanamsifu rais, tuseme walikuwa wanamsifu, for example, walikuwa wanamsifu, wanasema venye ako sawa, venye ako nini, wananchi si wangelalamika, wangesema hapana, nyinyi mnaongea uongo. Lakini saa hizi wakiongea ukweli and they got the support from the people of Kenya, tena unapata serikali hawafurahii, hawataki hivyo, eh? Wanataka tuseme serikali iko sawa, kila kitu iko sawa, but let me tell you, mwenye alikaa chini akaandika ile kitu, sometimes, guys, sometimes I sit down and look how people are creative and I'm like, yo, yani watu huwa wanajaribu. So ukiangalia kwa ile ati vyenye Riggy G aliongea, maneno ya Riggy G iko pale na maneno ya si ati ni maneno yao, like si ati ni maneno kutoka kwa vinywa za wale wasichana. Wao wameongea kitu yenye imekuwa watu wakiongea. President amekuwa akiongea, the deputy president, former deputy president amekuwa akiongea. So yale maneno ikakuja ikasikanishwa. So ni kitu yenye imekuwa ikihappen. Wale watu si ati ni wao wamekuja na yale maneno, ile ni maneno yenye ilikuwa, si ati wamekaa chini wakaropokwa ama wakaandika vitu zao, ni vitu zenye zimekuwa zimeongewa, watu wengine wameongea zile, and it's real, eh? Guys, why do we hate something that is real? This is real, eh? They are making sense, okay? Ni kama saizi niite mtu, tuseme nitukane mtu, nimwambie nimuite maraya, okay? Alafu mtu mwingine akuja aseme na ulimtukana maraya. Sasa bona nikasirike ama bona niseme sikumuita na nilimuita, okay? Ile kitu imekuwa ikisemwa, yeye amekuwa akisema yeye barabara itoke wapi, barabara itoke wapi. Naye Riggy G akasema hata huwa anakaa chini ana cram, okay? Ana cram hizo barabara ndio akikuja pale aambie watu. Na guys, for sure someone who cram you can know very very well. For example, angalieni like akienda mahali zile salamu zenye like a president huwa anasalimiana, si lazima anakuanga amecram, okay? Mingi lazima anakuanga amecram 'cause yeye si ile kabila, lakini akienda kule anajua huku kuna kabila fulani, so sitaenda kuwasalimia na Kiswahili, nitaenda kuwasalimia na zile salamu zenye huwa wanasalimiana. Like sasa tuseme ameenda kwa Waislamu, okay? Akienda pale anawaambia salamu alaikum, 'cause anajua zile salamu ndio huwa wanasalimiana. Akikuja kwa Wakikuyu amecram vizuri sana, muriega andu a nyũmba kĩ and whatever, Unasikia zile maneno amecram zote na ameweka kwa kichwa. So Butere Girls, hakuna haja ya wale watu wapigwe, cause wao wamerudia kitu yenye imekuwa ikisemwa na kitu yenye imekuwa ikihappen. Hakuna mtu anapiga, hakuna mtu ana fight. Wange act tu na waachwe waende nyumbani. Okay? But ebu angalia, hawaku act juu vifaa zenye walikuwa wanafaa wa act nazo zilichukuliwa. And I'm like, yo, Butere Girls, mtu mwenye they are ni manager ama ni nani sasa, ule mkubwa wao mwenye anasimamia hiyo play anafaa aite all social medias, wale wasichana waende wa act before all the social medias, okay, and the public. 'Cause saizi, let me tell you guys, saizi watu wanasema mimi hata nitatoka ng'ambo nikuje nihudhurie, itaneni mkutano mkubwa, tukuje sisi wote tuone hiyo play, Acha mambo ya mashule, sisi tutakuja and see that the play na tuifanye. My friend, hiyo itaenda viral. Saizi hata wakikaa kwa kichaka, hata wakienda kwa kichaka waachilie hiyo play, mnakwambia ita trend kama kitu ingine. Hata wakienda kando ya barabara ama waende hata Mathare, hiyo play wachezee huko, waiachilie wakiwa, ita trend, Hata saa hizi wakianza kusema, "Oh, Butere Girls, those children are so so clever," because even they didn't get the fear, like waseme we fear we will not act, They are very very strong. Kuona wale wasichana, they are fighting with the police. Imagine mapolisi wanaenda kufight na watoto, wanawatupia tear gas, Instead wa control watoto, wanaenda kuwa ni kama watu wazima, Saizi nasikia ati 15 girls from Butere Girls are missing. It's very very sad. It's very very sad for a big country like this. It's very very shameful, guys. It's very very shameful. Anyway guys, mimi sina mambo mingi. Kitu yenye nitasema, it's sad, but let's hope like our government watajaribu kuangalia, 'cause wale watoto hata wakifika like criticize serikali hivyo, ni juu wamejua they are going through a lot, okay? They are going through a lot. Even kwa wazazi wanaumia juu ya taxes, yani taxes zimeenda juu sana, Lakini like yani people are really really working hard, lakini ukipata zile pesa zenye umepata mingi zinaenda kwa taxes, so watu wanaumia. So guys, mimi sina mengi ya kusema, but I'm happy for those courageous girl. Si ile si ya mtu tu hivi hivi, it must be a courageous person to do that. So big up to them, and let's hope for the best. Let's hope they will get a nice place to perform and let us hear what they prepared, 'cause nimesikia mwenye alikuwa mkubwa wao anaitwa Malala ama anaitwa nani, something like that, amesema kuwa lazima hiyo play itachezwa, tutake tusitake, lazima itachezwa na kila mtu atasikia kitu yenye wale watoto walikuwa wametayarisha. So let's hope for the best. And hii Kenya mnyonge hana voice, okay? Lakini guys, it's the high time sisi tuamke, tusimame and fight for our rights. So guys, nawapenda na waacha, and see you in the next video. Bye bye and take care.